Kura ni ya Raila Amolo Odinga, hakuna mtu mwingine. Amolo Odinga. Gavana Ezae ni Amadi Idi Boga. Chiwanda cha chuma chiza chibuni mnagamanya kamgamanya. Akatiwa ndege ni mpaka Australia kwa sababu yeye ndiye mjumbe wa eneo hili. Achifika anaambiwa, "Tell us the welfare of your community." Yeye azulu.
Wakati huu nimetembea kule Shimoni, nimeenda kule Kanana, nimeenda kule Bwiti, leo nimekuwa Kiruku na sasa niko Majoreni. Naomba kuwajulisha, mshukuruni Mungu kwa vile wale Wagiriege wa kule Shimoni, wale Wagiriege wa kule Kanana wote wamekubali, na kule Bwiti na hata Kiruku wamekubali mjumbe wenu wa MCA kwa mwaka 2022 tarehe 9 ni si mwingine ila ni Bwana Renge Bonzo. Makofi kwake. Bonzo hai! Wamama hai! Kuna jamaa moja hapa ambaye alikuja kwenu akiwa na njiwa. Kuna jamaa moja ambaye alikuja kwenu akiwa na njiwa hapa, akawaambia nichagueni mimi ni mtu wa njiwa, mtu wa amani, mkampa kura kuenda bunge. Kweli wangapi wanakataa wilbaro? Wangapi wanakataa wilbaro? Zote wanakataa wilbaro? Asikie kwa pwani. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anawaletea shilingi 6,000. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anawatolea kile kinaitwa basari. Basari imeisha kwa sababu kuanzia tarehe 9 watoto watasoma bure. Makofi kwa Raila.
Azimio, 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 Bonzo, Bonzo, Boga, Profesa Boga na Raila Amolo Odinga na mama State House. Mama Raila Amolo Odinga na mama State House. Semeni State? Mama na baba State House. Mama na baba State House. Basi sasa mimi naitwa Bwana Mlama Boy kama Juma Boy ya hapa, na nikiongea na nyinyi hapa nimekuja tu na ujumbe ili nyinyi mjue kwamba baba ako na nyinyi pamoja. Raila ako na nyinyi wakati wowote, watu wa Pwani, na hakuna haja tutanganyana. Hii ni ukweli mtupu. Hii shida yote Raila amepata na watu wa Pwani, na muwezi kutoka hapo sasa. Na tumefika mahali tulikuwa tukitafuta kuelekea, alafu mnarudi nyuma, mtu anakuja sema sasa ndio mnaanza kazi. Mtaanza kazi au mtaendelea na Raila vile mlikuwa mkiendelea? Because mambo yenu imefika. Na bila imesemekana hapa, msifikiri mnatanganywa. Hiyo ni ukweli mtupu. Hakuna mtu anakutanganya. Kama mtu amekataa pesa ya constituency, hawezi ikakuja chini. Yeye anataka pesa kae kule Nairobi apange bila anataka. Na ndio wanatajiri kiasi hiyo. Wana mandege, wana pesa. Hizi pesa ambazo mnaona watu wanabeba, mungekuwa naye hapa. Kama mtu anasema pesa hawezi kuja chini, jadhari na yeye sana. Anataka wewe ukuwa maskini milele na hakuna mahali utalekea, na yeye ataendelea kunyanyasa wewe. Hiyo ndio maneno ya samba tunaongea juu yake. Hizi masamba tunaongea, watu wanajua muhimu yao, na nyinyi mtakuwa mfanya kazi kila wakati. Kwa hivyo maneno ya kutanganyana, mambo ya Ruto na timu yake ni mambo ambao inaleweka, hakuna mtu ajui. Labda wewe huwa mjinga akuja kutanganye tena. Yeye yuko kwa serikali saa hizi. Kuna nini inafanyika hapa Pwani? Sako kwa serikali. Anataka nini akuja kupangia kuliko saa wakati huu? Sako kwa serikali. Mbona hawezi kutengeneza hii mastima, masule? Si anakuja hapa kila wakati. Anatumia pesa ya serikali. Alianza kampeni mapema. Yeye ndiye amefanya unga sasa imefika 200 gorogoro moja tu. Imefika pesa ngapi? 200. Na yeye mwenyewe ndiye amesababisha hiyo. Anatumia mali kila kitu ya serikali anatembea naye. Na hataki kwa maana anajua sheria mlipigia kura, rais hawezi kumtoa.
Sasa nyinyi mjadari kama wanapwani, sisi tuko na nyinyi, na mimi najua Raila Amolo Odinga, yeye ni mtu wa pwani, roho yake ni pwani, analala pwani. Wakati atafurahia aingie hapo pwani, ndio atapata maendeleo siku hiyo hiyo hiyo. Hawa watu wenu ambao unaona watoto hapa pia wataenjoy kama watu wengine. Kwa hivyo kitu tunasema tutakuja hapa, yeye mwenyewe watu wa mlima.